Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Waislamu tumerejea kwenu kwa ajili ya ile mchango tulikuwa nayo kwa ajili ya wale vijana wa kutoka Karai Muslim Youth ambao tulikuwa tuna target 95,000, lakini alhamdulillah so far tumepata 50,000, na tulikuwa tunataka kwa mpangilio tuliokuwa nayo kama Salim Dawa team tuende hapo siku ya Ijumaa mosi. Jumamosi ndio ilikuwa turudi katika ile sehemu, na bado kama 45,000 ndio tujazie tuweze kuwapatia wafanye project ambao walikuwa wanataka kuitekeleza, ambayo ni project ya poultry. Poultry ni mambo ya kulisha kuku. Ni vijana mashallah, youth nzuri ambao tukiishikilia nayo itainua wale youth wengine waweze kuendelea mbele. So Waislamu tuwaomba kwa wale wahisani ambao ni wazuri, ambao wanajua kazi ya dawa, kwa sababu hii ni pati ya kazi ya dawa, tuweze kupata Waislamu kama 45 kiwezekana, watupe shilingi 1,000 moja itakuwa imejaa, au tukikosa tupate Waislamu wawili, mmoja atupe 22,500, mwingine 22,500, itakuwa ni 45,000, yote tutakuwa tumemaliza. So Muislamu mahali ambapo upo, tuwashikilie hawa vijana wetu waweze kukamilisha hii project yao, na tuweze kuifuatilia tuone namna watakavyoendelea inshallah. So hiyo ndio ombi langu, na naomba kila Muislamu aifanyie kazi inshallah. Tumebakisha siku chache, ikifika Ijumaa tuwe tumekamilisha, tukiingia Jumamosi tuweze kwenda pale na tuwawekee video muone tumekamilisha na imepokelewa na wameanza mradi yao. Hiyo wiki ingine ama baada ya mwezi mmoja tuende tukaangalie kazi namna walivyoendelea inshallah. Hii ndio kitu ya kuwa boost youth wa Kiislamu ili waweze kuendelea inshallah. So hiyo ndio ombi letu, tunawaomba hiyo inshallah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza leo Waislamu tumefurahi sana kurudi katika hii sehemu ya Karai, Karai Muslim, wale wanajua iko katika Kikuyu ndani huko mashambani. Nimefurahi kwa sababu kuna youth ambao wamejiorganize, mashallah, youth ya Kiislamu, na wakatuita kama Salim Dawa kidogo angalau tuwapige support. Na sisi kwa sababu tunafanya kazi ya dawa, na hii pia ni pati ya kazi ya dawa, kwa sababu vijana wa Kiislamu wengi wameingilia mambo ya madawa ya kulevya, wameingilia nini, kwa sababu katika jamii ya Kiislamu, youth ya Kiislamu hakuna mtu anaiangalia, wao wanaachwa tu hivyo, wakimaliza shule kila mtu anashika njia yake anakaa hivyo. Lakini ukienda kwa wenzetu ambao unapata kama ni Wakristo nini, unapata wana zile organization za youth, wanawaangalia kanisa, unaona iko na department ya youth, wanawaangalia hivi na hivi, kama ni project wanawaangalilia. So sisi Waislamu pande hiyo tumesaulika sana, na watu walikuwa wamejisahau sana. Lakini katika hii kizazi kipya, tukisema kizazi kipya ni hao wanakuja, ni watu kidogo mashallah, kwa kusoma wamesoma na wana mambo mengi sana ambao wanakuja wakifumbua. Wameenda na wakarejista katika grupu yao ya Karai Muslim Youth na wakapata certificate mashallah kwa serikali. So ni watu ambao wanatambulika na society na pia na serikali. Tatizo ambayo iko kubwa sana ni funding ya youth ya Kiislamu, angalau waweze kufanya project ambao wako nazo. Kwa mfano wametueleza hapa walikuwa na project ya kupanda mboga. Hapa kuna mashamba, hapa ni area ya mashambani, walikuwa na nini ya kupanda mboga na wakawa wamefanya fanya, lakini mvua ikanyesha ikawa kubwa sana, ikawa ndio hivyo project haikufaulu vizuri na hawakupata ile target kubwa walikuwa wanataka ya pesa. Sasa wakawa wako na project ya pili ambao wanataka kuijaribu, ambao ni project ambao wako na ujuzi ndani yao. Kuna mmoja ambaye ana hii ujuzi ya mambo ya poultry, Poultry ni mambo ya kufuga kuku, kuku za nyama nadhani, ambazo zitakuwa zinakaa miezi 3. Na Waislamu, unaposikia Waislamu vijana wameshikana, ni vizuri tuwe tunawasupport kwa namna yoyote, kwa mawaidha, kwa nini. Na uzuri ya hapa umeona wote hawa ni vijana ambao mashallah shule wamesoma madarasa, na project yao nikiguzia kidogo tu alafu kwanza ndio tuwasikize, ni project ambayo inahitaji pesa ya Kenya 95,000, yani 95,000 Kenyan money. Hii Muislamu mmoja ambaye Allah amemjalia anaweza akatoa kama sadaka tujalia kwa ajili ya Waislamu vijana kuwasaidia, kwa sababu nao wakipata hii project ikafaulu vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu ifaulu, nao wataweza kuwalea vijana wengine. Vijana wasiingilie mambo ya usherati, madawa ya kulevya na mambo mingi. So ni kushirikiana na ni jambo ambalo linahitajika sana. Lakini kabla sijaenda sana, acha tumsikize kijana hapa kwanza atusomee Qur'ani kidogo, alafu ndo niingie upande wa pili inshallah. Majina wanakuita nani? Alafu tupe raha ya Qur'ani kidogo inshallah.
Kwa majina yangu naitwa Said Ismail.
Mashallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tudhlimuna wa la tudhlamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim.
Mashallah, mashallah, mashallah. Nadhani hii ndio youth ya Kiislamu ambayo iko hapa, haijajiingiza kwa mambo mengi ambao wako nayo. Na hapa nimeambiwa kuna watu pia wako na qualification zao. Kuna mmoja nimeambiwa ako katika field ya medical. Nadhani tugusie kidogo. Najua kuna Waislamu hapa pia wako ni ma professional upande wa medical, labda kuna chance pia na wewe ukapata hapo, ndio hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Diwani Muhammad. Nimefanya diploma ya Clinical Medicine and Surgeries Nakuru Kenya Medical Training College. Insha Allah graduation December.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa na uwezo utakuwako. Na kuna mwalimu, ni mwalimu eh? Huyu naye ni mwalimu wa secondary. Aha.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Weka sauti kidogo tukusikie.
Kwa majina ni Abdurahim Kariuki na mwalimu wa Kiswahili historia, na nimefanya degree nika graduate.
Mashallah. Naam. Naam. Mashallah.
Na.
Mashallah. Mashallah. Na kuna kaka hapa naye kijana naye aliniambia sijui ni upande gani naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Naam, kwa majina naitwa Bakari Abbas kutoka Pakarai Muslim. Nimefanya Information Technology degree pale Technical University of Mombasa, graduation December inshallah.
Mashallah, inshallah. So hizo takuja inshallah tanini. Na kuna dada zetu nimeambiwa wengine wamefanya catering. Catering, mambo ya kupika. Ni huyu eh? Catering Madina eh? Ndiye amefanya catering. Wewe tukiingia upande wa kupika ndio utakuwa unashughulika hizo. Inshallah. So Waislamu, ombi ambao tuko nalo mbele yenu ni kwa ajili ya 95,000. Sisi hatuna uwezo kama Salim Dawa, isipokuwa huwa tuwawafikishia wale Waislamu Allah amewajalia. Wallahi mtie mkono wenu na mtusaidie kuwaokoa youth ya Kiislamu. Youth ya Kiislamu imesaulika sana. Huwa naona na tunaona uchungu sana, hususan huku mashambani. Unapata kwa mfano wengine unapata kuna program zinaendelea kwa watu ambao si Waislamu na wanaita youth ya Kiislamu, vijana wa Kiislamu wanaenda pale, unasikia 3 days kuna seminar, wanaenda wanapata seminar, lakini kuna mambo mengi wanafundishwa ambao pia ni kinyume na dini ya Uislamu. Leo tukipata youth ya Kiislamu ambao wanaweza kukaa chini nao wakawafundisha wale youth ingine inakuja, hatutapoteza mwelekeo wa dini ya Kiislamu. So tuwaomba sana Waislamu wale ambao wanatusikiza tupate hii 95,000.
Alafu tutakuja kila kitu tunafanyanga vyenye huwa tunaenda katika program zetu, na uzuri ni kwamba sehemu iko ya kuweka hizo kuku, wametengeneza nini yake ya kuweka kuku, sehemu iko, kila kitu iko. Kilichobaki tu ni funding tu peke yake ipatikane, ambayo itachukua miezi 3 hizo kuku kulewa. So chakula yake iko hapa na kila kitu iko hapa na kununua hizo kuku. So Waislamu tuwaomba tu tupate hii 95,000, na niko na chairman wa group yenyewe yuko hapa. Inshallah muda ni wako sasa, kama dakika 5 inshallah utuelezee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Abdallah Juma, chairman wa Karai Muslim Youth Group. Tumeshikana kama kikundi katika hapa kijiji cha Karai Muslim Community, na tumejaribu kuchukua hatua kadhaa kwa huu mradi wetu, na tumejaribu kufikisha kiasi kidogo, na tukapata changamoto kiasi ya fedha shilingi 95,000. So tungeomba Waislamu wenzetu wale pale wote wako waweze kutushika mkono inshallah, na tukiweza kumanage kufikisha hii mradi wetu mwisho inshallah, tutaweza hata si kushika wengine. So hapo tu tungeomba tu Muislamu mahali yote yuko atushike mkono na atuelekeze vizuri, na si tutajitahidi kukamilisha huu mradi wetu.
Inshallah, inshallah. Na najua itafanikiwa na Allah yupo na mambo itakuwa namna ambapo tulipopangilia. Allah atatia taufiki ndani yake na itakuwa wepesi. So dada yetu asione tumewaacha nyuma sana, naye atuelezee kuhusiana na mradi na namna mnavyoendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti iwe juu.
Kwa majina naitwa Fatuma Wamboi, Vice Secretary wa Karai Muslim Youth. Naishi katika kijiji cha Karai Muslim. Tunaomba mtusaidie. Tuko na changamoto kidogo ya tumejiunga katika dini na dunia. Tuko na changamoto kidogo ya pesa 95K. Sasa tunaomba kama Waislamu wenzetu muweze kutusaidia ndio tuweze kujiendeleza, na tukishasaidika tutaweza kushikilia mpaka wengine na tuweze kuwasaidia. Shukran.
Alafu chenye kingine Waislamu ambacho imamu ananidokeza alafu atatueleza vizuri ni kwamba hii group pia wanafanya kazi ya dawa na wanawahimiza wale vijana ambao hawakuji kuswali ambao ni Waislamu waje waswali, kwa sababu vijana wanaenda wanapotelea katika mambo ya kidunia, wanakimbizana na mambo mengine. So hii group nimeambiwa inafanya kazi kubwa sana hapa katika Karai Muslim. Na hii sehemu ni kwamba ni sehemu Uislamu uliingia kitambo sana, lakini watu wengi Waislamu waligura wakaenda sehemu za mijini na nini, lakini wale waliobaki pia ikawa hawana uwezo mkubwa. So hawa vijana wamekuja, wallahi imekuwa ni nguvu mpya, kwa sababu wameanza kuwaeleza wale vijana wengine waje kuswali. Hawa wasichana nao hivyo hivyo wanafanya kazi ya dawa katika hii sehemu. So ni grupu ambayo mashallah inafanya mambo mengi katika sehemu nyingi sana. Na imeguziwa pia, ilikuwa wasichana pia wana organize mambo yao, wanaita wale wasichana ambao wako hapo ambao ni Waislamu, wanawasaidia na vitu vingi sana zinahusiana na wanawake na wasichana, kwa sababu ilikuwa watu wanaitiwa hizo vitu, wanaenda kwa semina zingine kama kanisani ndio wanapewa. So nao wakaona hapana, afadhali wao wana organize hapa, pia wanasaidia Waislamu wenzao wale ambao kidogo wana challenge ya kimaisha na hawawezi nunua vitu vya kujistiri za wanawake, wanawasaidia, wanawapatia. So hapa kuna programu mingi sana inaendelea na hii youth, na hii ni ya kuwashikilia, alafu wakipata nguvu nao waweze kujiendeza vizuri. So Waislamu, narudia tu, twaomba tupate 95,000 kwa ajili ya kuwapa nguvu waendelee na mradi, na tukipata lazima takuja, tafanya video, taonyeshana na tumewapatia na wameanza mradi yao, na wakati inaendelea hiyo mradi tutakuja kuitembelea inshallah, na Waislamu waone kabisa kile walichotoa na kusaidia ndugu zao Waislamu kinaendelea. So imamu, nadhani muda ni wako, nafasi ni yako inshallah, manake wewe ndio imamu wa Karia na umefanya kazi mzuri sana kuwapokea hawa youth wa hii area. Wallahi misikiti mingi sioni kama ina programu ya kuwakumbuka youth. Youth wanaachiliwa wanaenda shughuli zao, lakini hapa mashallah Umeanza kupafufua vizuri, na ndio vizuri hivyo. Tukipata youth hivyo na watoto wadogo nao madrasa wanaendelea, hawa nao wakisoma wanakuja wanashikana hivyo, na wale ambao mtabahatika ukienda katika hizo field ambao umesomea ukaenda, usisahau nyumbani, lazima unakumbuka nyumbani, unatia mkono na wewe una boost wale uliowaacha, namna na wewe utaboostiwa na wewe uwakumbuke pia, tuweze kuinuana kama jamii namna hivyo inshallah. Haya ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pili rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake. Pili ni kushukuru kundi hili la Salim Daawah ambao kwamba bila shaka wamekuwa kama mnavyoona wameshirikiana na sisi katika miradi mbalimbali. Tatu ni kushukuru hili kundi la vijana. Kwa kusema kweli ni vijana wenyewe wametoka na wazo wao wenyewe bila kusukumwa, na wakaanza fikra ya namna gani vijana wa Kiislamu watakuwa ni wenye kuinuka katika eneo hili. Na kama alivyoashiria Sheikh Salim, mara nyingi huwa kundi la vijana wa Kiislamu hawapati recognition, hawapati kutambuliwa na kuangaliwa, bali mara nyingi huwa tu ni lawama, mbona vijana wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo inakuwa ni challenge kwetu kama Waislamu kuona leo mpaka makundi ambayo kwamba si ya Kiislamu wanafanya fikra ya vijana wa Kiislamu. Sasa sisi kama Waislamu tunakuwa vipi? Na hii ni katika marhala muhimu ya ujana ambayo kwamba amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia. Kwa hivyo hili kundi kama alivyoelezea lina miradi mbalimbali. Wako na miradi ya da'wa, kwa sababu katika hili kundi alhamdulillah kuna ndugu zetu wamesoma taaluma mbalimbali. Tuko na wengine ni mahufadhi wa Qur'ani, kuna wengine wamefanya taalim, tuko na wengine wako na degree za economics, degree za IT, degree ya education, pia masala ya udaktari. So ni kundi ambalo kwamba limekusanya yote. Manake kuna fikra ilikuwa zamani ya kuwa Waislamu wanafaa tu kusoma ilmu ya dini, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ilmu yoyote yenye manufaa ni bora zaidi. Kwa hivyo hili kundi, ndugu zangu, ni watu wameonesha kujitolea. Wamefanya miradi ya ufugaji wa kuku alhamdulillah, wamefanya hiyo ya ufugaji wa kuku iko katika pipeline, wamefanya mambo ya ukulima, wanaendeleza hiyo miradi kama hiyo umesikia Bwana Salim akitaja ya da'wa. Wako na class tumeanza nao pia ya kuendeleza pia upande wa dini, kwa sababu elimu ya dini pia haina mwisho. Kwa hivyo mimi ombi langu ningetoa kwa Waislamu ni tuweze kuwasupport. Tunaondoa katika ile fikra ya kuzoesha generation kuwa tunafaa kupewa. Sasa hawa wametuomba uwezo wa kuwa wao waweze kufanya nini? Wasaidiwe waweze kuanza mradi ambao kwamba utanufaisha ili na wao wawanufaishe na wengine. Kwa hivyo ni ombi tu kwa Waislamu, tena na tena tunarudia, tujaribu kuwasaidia vijana kama hawa waweze kujikuza, ili kwa sababu hii ndo mustakabali yetu, hii ndo future. Tukipata vijana ambao kwamba wanaendelea na masala ya dini na wanajiendeleza pia kidunia, hiyo ndo fahari kubwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nafikiri sina mengi ya kuongezea, ila ni kusema kuwa, kusisitiza kuwa tuweze kupromote vijana ambao kwamba wamejitokeza kwa ajili ya kujinufaisha katika dini na vile vile katika dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani imamu ameeleza vizuri sana. So Waislamu, ombi letu ni hiyo, tunataka wapate 95,000 ambao tukizipokea tu, hata kesho tukizipokea, ikifika kama kesho tutakuwa tumezipokea, tunaleta hapa, tunaonyesha na tunawapatia, kwa sababu wamejiorganize kabisa, wako na akaunti yao na kila kitu. Secretary namuona ndio huyo, so kila kitu wako nacho. Ni kundi ambayo imejiorganize vizuri sana. Mwenyezi Mungu awafanikishe katika fikra yao nzuri zaidi.
So nadhani tupate tu majina na neno mbili, nadhani unaweza ambia Waislamu, huwezi kosa neno mbili. Unataka namna gani Waislamu watusaidie ama ikuwe namna gani? Manake tunaomba 95,000. Hii ni starting point ambayo itasaidia na nyinyi mjinue na muendelee na shughuli zenu inshallah. Jina na nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Farida Mwihaki, mimi ni mkaazi wa Karai Muslim. Tungependa sana mtusaidie, tuko na project, tungependa sana mtusaidie na pesa. Tukishika hiyo pesa tutafanya project na tutawaonyesha kenye tumefanya. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Fatuma Wamboi. Tunaomba mtusaidie na mtaona maendeleo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Bakari Abbas. Tungeomba na tungewarai Waislamu wenzetu waweze kutushika mkono ili tuweze kufanikisha mradi wetu huu, na insha Allah na sisi tutakuwa ni wenye kuwainua wengine, kuwainua wenzetu walio chini yetu ili tuweze kuwa mwongozo kwao insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Abdurrahim Kariuki, na kwa watu wao sema tutaomba tupate usaidizi wa kuendeleza huu mradi, na tutashukuru, na pia tuweze kuendeleza wengine wetu wadogo kwa wakubwa katika huu mji. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Diwani Muhammad. Yangu ni kuwakumbusha tu kuwa almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake, na katika kushikana ndo Uislamu umetawala dunia mzima. Na ningependa kumalizia kwa dua, twamwomba Allah awanusuru Waislamu wote, hasa Waislamu wa Palestine insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ali Mansur. Mi tu yangu si mengi, kumesha tu Waislamu wenzetu hapo hapo nje. Si ni mayouth wa Karai Muslim, ni tunadai tu help yenu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Said Ismail. Sisi kwanza naanza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ala ba'd, muumini kwa muumini mwenzake kama vile pila lazima zitategemeana, so lazima tusaidiane sisi kwa sisi ili tupate kukuza na kujikuza sisi wenyewe. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Allahumma nas'alu Allah Allahu nas'alu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdalla Juma, na kama tu venye members wamesema, sisi ni youth wa hapa Karai Muslim, na tungeomba tu kushikwa mkono, na tukishikwa mkono natumai mwisho mwisho mtaona mazao yetu, hatutaangusha, tutajaribu kuinua wengine na wengine inshallah.
Na nadhani hawa sio members wote, ni wengi ndio nimeelezwa.
Tuko wengi.
Mashallah. Na huyu kijana nimeambiwa huyu mwalimu pia ni mtu wa kusilimu. Mashallah, mashallah. Karibu sana katika Uislamu, mashallah. So nadhani hatuna mengi isipokuwa ni hiyo, ni kutawakal sasa. Uislamu yote pia tawakal hapo. Inshallah, kama itakuwa imetimia by kesho, kesho kutwa nampigia tu imamu, takuja wote hapa, tunakuja namalizania hapa hapa, alafu mnaanza project, alafu naangalia baadaye venye itakuwa, na tunaomba iwe kheri. So imamu, unaweza tutilia dua inshallah, hiyo ingine tutawakal, namwachia Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min alkhairi fi ma atait. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur almuslimina fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran azizan. Allahumma alayka bil yahud fa innahum la ya'jizunak. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazzik jam'ahum. Allahumma dammir diyarahum.
Allahumma ansur man nasara din waqdhul man khadhala muslimin waj'al allahumma baldatana hadhihi aminatan mutma'inna saira buldani almuslimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.